Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Sote kwa ujumla tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Usio wanyonge au saumu ya jana ya Arafa ndio imetuelemea mpaka leo asubuhi. Hapana, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaelekeza shukrani za Allah kwa kuwa tumefanya subira mpaka tumeomba dua kati ya hutuba mbili. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a wal ibada. Lakini sitaki niende katika dua, nataka niende katika faida. Wakati Nabiyullah Ibrahim alayhi salam anakanyaga katika ardhi ya Maka, alimuomba Mwenyezi Mungu vitu viwili. Tusikilizane vizuri mashehe. Wakati anakanyaga ardhi ya Maka alimuomba Mwenyezi Mungu vitu viwili. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Sisi tunaelewana vizuri? Mtanielewa tu. Alisema, ewe Mola wangu, jalia mji huu cha kwanza uwe na amani. Sasa sijui wakati wewe unaingia Mwanza, cha kwanza sijui uliomba amani au uliomba hela, kwamba nimeingia tauni hapa mpaka nitoboe. Lakini yule baba wa imani kaingia Maka, anasema rabbi ja'al hadha baladan amina. Moja. La pili akaomba riziki. Sasa sisi tunafanya vice versa, unaanza hela, amani baadaye. Anza amani, hela baadaye. Baada ya kuomba amani akasema warzuq ahlahu minathamarati, waruzuku hawa watu wa mji huu matunda kwa wingi. Ndio maana leo tunakula tende. Kuna watu tende za mwezi wa Ramadhani mpaka leo wanazo ndani. Dua ya bwana mkubwa. Wanatunza tu, hawagawi, wana maboksi na maboksi. Sheikh ametuambia amani hapa, na ndiyo baba wa imani, jambo la kwanza anaomba amani. Huwezi riziki ikafika tumboni vizuri, amani hakuna. Hiyo tuambie ni ukweli. La ilaha illa Allah. Ma'al asafi shadidi, leo mtu anawaza hapa amani baadaye. Lakini hapa Nabiiullah Ibrahimu alibagua, akasema hivi, man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Lakini nataka wapate hivi vitu viwili, waliomwamini Mungu tu na siku ya mwisho ndio wawe na mzigo. Alitupendelea eh? Mwenyezi Mungu akasema qala waman kafara. She, huko unaenda mbali, haiwezekani walioamini tu na waliokufuru watapata mzigo, watapata fedha. Lakini akasema fa umatiuhu qalila, hizo fedha nitawastarehesha kidogo tu katika maisha haya ya dunia. Thumma atarruhu ila adhabi nar wa bi'sal masir, lakini nitakwenda kuwatupa motoni na ni sehemu mbaya ya kufikia. Nini nukta yangu? Nagusa hutuba. Jambo la kwanza, Nabiyullah Ibrahimu kaomba nini? Amani. Baada ya amani ndio akapiga kelele sasa na riziki. Leo watu wanapiga kelele na riziki bila kujali amani yao. Nakupa mfano mmoja katika watu walionihadithia katika nchi zilizotokea vurugu. Yeye alikamatwa Na waasi. Alikamatwa na waasi. Jambo la kwanza wakamuuliza jina, la pili wakamuuliza una mke, una watoto wangapi? Alikuwa ni kijana tu miaka kama 36. Alipoulizwa watoto akasema nao 7. Miaka 36 watoto 7. Tumo humu. Tunajua kushughulika. Wale mabwana wakamwambia, kumbe wewe unajua sana kufanya habari hii, twende tukakuongeze mke mwingine mathna. Basi wakamzungusha, akakutana na maiti imevimba ya mwanamke. Akaambiwa piga jambo shehe, huku AK iko hapa, piga jambo maalim, wewe upigi. Na wale hawana masiara, wanakwambia piga jambo hapo, wewe unajua kutafuta watoto. Na ndio maana tunaomba amani. Yule bwana anapanda juu ya kifua, ile maiti inafanya tufu, inapasuka. Anasema sijawahi kukutana katika maisha na kitu kigumu kama hicho. Sasa Nabiiullah Ibrahimu alizingatia amani. Na leo usishangae ukaona watu wanachinja sana, wanagawa mifugo sana, ukadhani wana hela sana. Na kurudisha kwenye Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake watoto wake wote wa kiume walikufa wakiwa wadogo. Tuko pamoja? Walikufa wakiwa watu wa Maka wakaanza kumcheka, wanamwambia ibtara Muhammad, Muhammad mkiwa hatotajika tena. Maana watu wote tunaamini ukoo wako unatoka kwa nani? Kwa mtoto wa kiume. Wanamwambia hawezi kutajika tena huyu Muhammad. Lakini maelekezo yaliyokuja baada ya yale ya masimango, mambo haya, akaambiwa inna a'tainaka al-kauthara. Ukitaka kujua tumekupa nini Mtume Muhammad, tumekupa mto wa Kauthara ulioko peponi. Moja. Ukitaka kutafsiri al-Kauthara mazuri, mazuri endelevu, sawa tu, lakini tunakuelekeza mambo mawili: fasalli li rabbika wanhar,
Sallu ala nabi.
swali chinja. Mashehe, leo tuna swali tu, leo tuna swali tu, ile kuchinja hatufanyi. Nini matokeo ya hivi viwili? Fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje. Majibu yako kule, inna shani'aka huwa al-abtar, ndio utaweza kumwangamiza adui.
Yalla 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 yalla.
Wewe kila siku unamwambia Mungu, ya Rabbi muangamize yule, uchinji. Mungu ninusuru na lile, huchinji. Wewe nadhani wale wanaogawa ng'ombe wanashindwa kugawa hela? Hawajasoma tu hiyo password.
Tupe kodi mwalimu.
Nakupa mfano mwingine. Nabiyullahi Musa katika zama zake aliuawa mtu akatupwa njiani. Aliuawa mtu katupwa njiani. Asubuhi watu wananyosheana vidole, nani kaua, nani kaua. Wakasema tusipate tabu, yupo mtume wa nani? Wa Mungu, anazungumza na Allah kila siku, twendeni. Walipofika, Sheikh, salamu alaikum, tumekuja Sheikh, kuna mtu kauawa pale, wewe unazungumza na Mungu, kwa hiyo tunakuagiza nenda kamwambie Mungu nani kaua. Bwana mkubwa akafika katika mlima Sinai, ya Rabbi, nimetumwa uwasaidie wale watu, nani kaumwa, nani kaua. Tazama majibu ya Mwenyezi Mungu. Wa idh qala rabbuka inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara. Nataka kujua aliyeua, kachinjeni kwanza. Sijui unaelewa mwalimu? Unataka kujua aliyeua? Nenda kachinje kwanza, majibu ndio nitatoa. Sasa wewe dua zako unataka majibu, huchinji. Unataka mafanikio, huchinji. Tena wale watu wanaletewa yale majibu, wanaambiwa Majibu niliyopokea kwa Mungu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, chinjeni kwanza. Wale watu wakasema atatakhidhuna huzwa, umeamua kuja kutuchezea shekhe. Sasa mbona zinakuwa kona kutuambia tu fulani kaua, unataka uzunguke. Ni sawa sana wewe unaenda kwa shehe hapa, Shehe Idrisa anakwambia shehe, tunataka kondoo mwekundu. Shehe ana uroho wa nyama. Kwa nini asikuombe 200,000? Anakwambia kondoo. Yeye hajui 200,000 inafananaje. Na ndio waliojibu hawa, atatakhidhuna huzwa, unatuletea mchezo shehe, mambo tena ya ng'ombe yanakujaje? Sisi tunataka majibu. Yeye akamwambia a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Kuacha kufanya hivi, kuchinja amna, amnazo yani. Yani ukikataa kuchinja we amnazo. Leo wangapi shekhe, paka watu wanatoka ndevu hawana hakika, hawajasomewa hakika, hawasomei watoto wao hakika. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ala nafsihi fi kibari, alijichinjia mwenyewe hakika ukubwani. Wewe huulizi, mimi sijachinjiwa hakika. Uchaguzi unakuja, uchaguzi mkuu. Kuna mtu akisimama tu, jamani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, people, watu wanasambaa. Shehe, huna hakika, wala hawasemi ile power. Yani people wanakucheki tu, people wanakuangalia tu,